Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena ni kipindi hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Nikusihi na nikuombe uwe nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Leo ni siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 8 na mwaka ni huu wa 2025. Kabla sijasema kile ambacho Mungu amenifunulia, naomba nisome maandiko mawili alafu nitasema kile ambacho Mungu amesema nami usiku wa kuamkia leo. Kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari ule wa 7 anasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Kwa hiyo Mungu hawezi kufanya jambo la aina yoyote lile bila kuwafunulia watumishi wake. Akisema watumishi, maana yake mtu yoyote ambaye ni mtumishi wa Mungu bila kujali yeye ni nani, ni mchungaji, ni mwalimu, ni nabii, ni muombaji, bila kujalisha, atafunuliwa tu. Kwa hiyo Mungu kusema na watu sio lazima aseme na manabii, sio lazima. Anaweza akasema na yeyote, watumishi wake na manabii zake. Kwa hiyo anaweza akasema na manabii, lakini pia akasema na watumishi wake. Kwa mfano mimi, watu wengi wananiita nabii. Mimi sio nabii, mimi ni mwalimu. Na kabisa ukiangalia asilimia kubwa nafundisha, mimi ni mwalimu tu, lakini Bwana anasema nami kwa sababu ndani yangu ameweka roho ya unabii. Hilo la kwanza. La pili, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa 17 na mstari ule wa 18 anasema hivi: itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Mstari wa 17 anasema siku za mwisho nitawamwagia watu wote. Hapa sasa hakutaja kwamba nabii peke yake au watumishi, akasema hivi, siku za mwisho nitamwagia watu wote, mabinti zenu na vijana mpaka na wazee, wataona maono, wataota ndoto. Kwa hiyo siku za mwisho au kitu kikifikia ukomo, Mungu huwa anatoa taarifa kwa watu wote. Mstari ule wa 18 anasema, naam, na siku zile nitamwagia watumishi wangu waume na wake roho yangu, nao watatabiri. Kwa hiyo watu wote, mstari wa 17 anasema watu wote watatabiri, wote watatabiri. Wale ambao tu ni wanyenyekevu mbele za Mungu watamwagiwa roho wa Mungu, na roho wa Mungu atawaongoza waanze kutabiri. Lakini pia watumishi wake waume kwa wake, vijana na mabinti na wazee watatabiri. Kwa hiyo nimeona hii niweke sawasawa, kwa sababu kuna ndugu yangu moja, ni ndugu yangu tu katika roho ananipiga kweli ndugu yangu huyu, lakini mimi nampenda tu. Ndugu yangu mimi nakupenda tu kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Mimi nakupenda tu. Ndugu yangu huyu ananipiga kweli, ananitandika sana, lakini yote heri. Mungu kusema na watu sio lazima manabii peke yao, hata mtu asiyekuwa nabii. Haya ni maandiko nimeyasoma hapa, ni maandiko nimeyasoma. Kuna rafiki yangu mmoja amenitumia clip fulani ya ndugu yangu huyu ananitukana, ananiita mimi ni mjinga. Sasa mjinga huyu anamgharimu Gwajima. Sawa bana, nashukuru sana kwa matusi ambayo umenitukana, lakini mimi nakutakia heri tu na nakutakia mema, na mimi siko hapa kwa ajili yetu tugombane. Najua tu kuna siku utajua kwamba kuna siku utajua kwamba na mimi ni mwanajeshi mwenzako tu. Labda niseme sasa kile ambacho Mungu amenifunulia usiku wa kuamkia leo. Sikuonyeshwa sura za watu, ila Mungu ametumia mifano ya Mifano ya object, yani ametumia kama object, kama mifano ya kitu pamoja na viumbe hai. Alafu akanipa ujumbe, hakunipa sura. Ningepewa sura ningesema. Lakini pia Mungu amenipa na majina, ingawa majina ni kwa mmoja tu, yule mwingine sikupewa jina. Bwana akanionyesha rafiki zangu wa zamani, kipindi wakati nasoma niko sekondari, nikaona rafiki zangu wale, na rafiki zangu wale kipindi kile walikuwa ni wahuni sana, walikuwa ni wakorofi sana, walikuwa kuiba kwao kitu cha kawaida sana, kumtia mtu kisu ni kitu cha kawaida sana. Ingawa kwa sasa ninapoongea wamebadilika, ni watu wazuri kabisa, wengine wameokoka, wengine ni viongozi wazuri kabisa, wamechange. Kwa hiyo usimguarantee mtu kwamba alikuwa mbaya ataendelea kuwa mbaya, amechange au wamechange, wamekuwa ni watu wazuri sana kwa sasa. Ingawa wengine bado hawajabadilika, lakini 95% wamechange. Kwa hiyo nikaona marafiki zangu wa kipindi kile sasa, alafu nikaona wana kama gereji, alafu ndio wako pale, yani wanaishi gereji. Alafu nikaona nikamwona kuku ambaye ametolewa manyoya mengi sana, ana manyoya lakini mengi ametolewa. Kuku wa kike, kuku mwenye jinsia ya kike au kuku wa kike, nisema hivyo. Lugha yetu ya mtaani tunasema ni mitetea. Yule kuku jike au yule mama kuku alikuwa ana mwanaye. Yule mwanaye alikuwa anaitwa Hussein Tatar. Hussein Tatar. Na yule kuku alikuwa ni mtu wa jamii ya Kihindi, Kiarabu, au ni anatokana na hizo jamii, aidha kidini au kiutaratibu au kimaadili au kihulka, anatokea huko. Ndivyo nilichoona. Makosa ambayo aliyafanya yule mama kuku, alimchukua mwanaye anaitwa Hussein Tatar akampeleka kwenye lile kundi la marafiki zangu wa zamani, akakabidhisha kwamba mwanangu namwacha hapa, naenda kwanza kufanya mambo yangu, alafu nitarudi nimchukue, bila kujua kwamba aliowaachia ni watu wabaya, watu wabaya sana. Wakamwachia pale Hussein. Hussein Tatari akawa amebaki kwenye lile kundi. Mama yule amerudi sasa, anamtaka mtoto wake Hussein Tatar. Hussein Tatari akawa amepotea. Hussein akawa amepotea kabisa, ingawa ilikuwa haijulikani amekufa, haijulikani amepoteaje, haijulikani, lakini Hussein akawa amepotea. Yule mama akaanza kulia, nikawa namuona anaanza kulia kwa uchungu, anamuita mwanaye Hussein Tatari. Tena alikuwa anamuita kwa lafuzi ile ya Kiarabu au Kihindi, Hussein Tatar, Hussein Tatar, Hussein Tatar, akawa anamuita hivyo. Hussein Tatari akawa kabisa hapatikani. Hussein Tatar, Hussein Tatar, wapi? Kaita kaita, wapi? Yule mama akawa analia, ana uchungu kama mwanangu amepotea, niliwaachia hawa watu, hawa watu hawakuwa waangalifu, mwanangu amepotea. Alafu nikaona object nyingine, akaniambia umeona hiyo object ilikuwa ni karatasi lenye upepo ndani, jeupe tu, ni transparent, yani una uwezo wa kuona ndani kuna nini. Nikaona karatasi lile ni kama kamnyama, yani kama pulizo fulani limepulizwa likachukua shape kama ya mnyama mdogo tu hivi. Alafu nikasikia sauti inaniambia kwamba na huyu pia amepotea, hawa watu walimtumia kuchukua funguo zake, alafu leo hii yuko transparent na yeye pia amepotea. Lakini huyu mama kuku amekosea, amemwacha mtoto wake wa kumzaa Amemwacha wapi? Kwenye hili kundi la hawa watu wabaya, rafiki zako wa zamani hawa. Kwa hiyo Hussein Tatar amepotea, hatampata tena. Kwa hiyo nenda kamwambie huyu mama kuku kwamba asimweke Hussein Tatar kwenye hili kundi. Mimi nasema ndoto, nasema ndoto, ninahadisia ndoto, na majina ni Hussein Tatar, majina ni Hussein Tatar. Mama kuku, sikupewa jina la yule kuku, yule mama kuku ambaye ni ana jamii ya Kihindi au jamii ya Kiarabu. Sikupewa majina yake, ningesema, lakini nimepewa jina la Hussein Tatar, lakini sura ya Hussein mimi sijui. Katika ndoto sijaonyesha sura. Naomba tuniseme vizuri na nirudie tu vizuri, tena niseme tu kwa heshima na tahadhima, kwa kuwaheshimu watu. Mimi ni mtumishi wa Mungu tu, kama ambavyo kila zama wanakuja watumishi hawa na hawa. Walikuwepo wakina Moses Kulola, leo wameondoka, wakina Emmanuel Lazaro wameondoka, kipindi chao wakafanya vizuri. Walikuwepo wakina Mwakasege mpaka leo wapo, wanamalizia kipindi chao. Walikuwepo wakina Prophet Muhammad kule kwa Waislamu, leo hawapo. Walikuwepo wakina Yesu hivyo hivyo. Na mimi zama hizi za 2020 25 au kipindi cha karne hii ya 21 kwenda karne ya 22, Mungu ameniweka kama mtumishi wake. Mimi ni mtumishi wa Mungu tu, sina chochote, sina chochote chochote, sina ajenda yoyote binafsi. Maana kuna watu wanafikiria na sina ajenda yoyote binafsi. Mimi ni naota tu ndoto, nasema hapa na zinawasaidia watu. Kwa hiyo hata hii pia ni ndoto ambayo Mungu amesema na mimi kwa njia ya ndoto kwamba nenda kamsaidia huyu mama, mwambie atampoteza Hussein Tatar. Hussein Tatar asimuingize kwa hawa watu. Naona huyu mama kuku anataka kumuingiza Hussein, yani amuunganishe kwa hawa watu. Bwana ananiambia ni mshauri, ni mshauri, kwa sababu tayari na yeye huyu mama tayari wamemtoa manyoya, yani kuna manyoya ambayo wamemtoa. Ukiona mtu anatolewa manyoya, maana yake manyoya kwa lugha ya kibinadamu ni nywele, hizi nywele. Maana mtu hana manyoya ila ana nywele, na nywele anasema ni ufahamu, ni busara. Anasema kichwa chenye mvi kinafaa, lakini kionekane kikitenda haki. Yaani kichwa chenye mvi ni busara, lakini kionekane kikitenda haki. Kwa hiyo ukiona kuku ambaye ametolewa nywele au manyoya, maana yake ni mtu ambaye amenyang'anywa busara. Watu wamemnyang'anya busara, wamechukua, wamechukua, wamechukua. Ana busara chache sana, ndogo sana, ambazo ndizo amebakiwa nazo. Kwa hiyo Mungu anamtuma nimwambie huyu mama kwenye maono ni mama kuku kwamba ana mwanaye anaitwa Hussein Tatar. Hussein Tatar asimkabidhishe kwa rafiki zangu mimi wale wa zamani ambao walikuwa ni wahuni, watu wabaya sana, yaani asiwapeleke kule, asimpeleke Hussein Tatar kule. Maana kuna mwingine mmoja ambaye jina lake limenitoka kidogo, ni kama Danieli, yani linaishia na, yani kuna L iko, kuna L, kuna L ipo, yani lina sound kama Danieli, sio Danieli ila lina sound kama Danieli, Daniel, yani lina sound hivyo, kuna kama L, yani kwenye majina ya huyu mtu kuna L, kuna L katikati, kuna L ziko, kuna sound ya L, L, L iko. Kwa maana yeye pia aliingizwa kwenye kundi hili, alafu yule mtu sasa hivi ni hamna kitu kabisa. Sasa hivi imefika zamu ya Hussein Tatar. Kwenye maono nilivyoona, hajui kabisa, yani hajui, anajua kabisa hawa ni watu wema, anajua ni waangalizi wema. Tena kwenye maono nikaona walikuwa Wamepika chakula na mimi niko nao, na mimi niko nao pale, na ni rafiki zangu, niko nao kabisa. Alafu saa ya kula hawakuniita, hawakuniita kabisa. Wakaitana wao kwa wao, wakaenda wakala. Tena hata pia huyu mama, yaani huyu kuku, na yeye pia hawakumuita, hawakumuita kula, yaani hawakumuita. Wakachukua wao kwa wao, wakaenda wakashambulia chakula, kwanza kula wenyewe tu. Mimi nikasema hivi, huku ugenini huku ni ukaribishwe, ni uitwe, sio ujipeleke mwenyewe. Ni uitwe kabisa, ni uitwe, uambiwe njoo kaa kula hapa. Lakini kama wageni, kama wewe ni mgeni kwenye nyumba ya watu, alafu watu wamepika chakula na wanakula wenyewe, hawakuiti wewe, una budi kukaa kimya, kunyamaza. Kwa hiyo nikaona kabisa wana chakula ili tena ilikuwa ni ugali na wali kama sikosei. Wakaanza kula wanakula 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 wanakula. Nikasema lakini hawa mimi nawajua ndio tabia zao. Basi Bwana akaniambia nataka unawe miguu, miguu yako iwe misafi, nawa miguu, sio ninawe mikono, ninawe miguu. Basi nikaenda bombani pale nikanawa miguu vizuri, nikasugua visigino vyangu vizuri, miguu ikawa safi. Alafu nikaondoka zangu pale, alafu nikashtukia hapo. Ninaomba nizungumze tu kwa nia iliyo njema na nitafsiri. Na rafiki zangu wale wa zamani niliona ni maeneo ya Kilimanjaro. Kilimanjaro maana yake wana ofisi Kilimanjaro, au wana mradi wao Kilimanjaro, au wana mradi uliopewa jina la Kilimanjaro, au wana kitu chao kipo Kilimanjaro, Moshi Kilimanjaro, au wana jambo lao linalohusiana na Kilimanjaro. Jinsia ya kuku. Kuku ni ndege. Ukiona wanyama au ndege au wadudu ni aina za utawala au ni mtawala. Mtawala wa familia, mtawala kwenye ukoo, au tena akawa labda ni mtawala wa aina yote yule. Ndio tafsiri hiyo. Ukiona manyoya yametolewa, maana yake kuna jinsi busara zake zimepungua, tena zimepunguzwa. Sio kwamba amepunguza yeye, kuna yani zimepunguzwa, lugha rahisi, busara na hekima zimepunguzwa, punguzwa, ambao kuna vitu ilikuwa kabisa mtu aviamue katika hekima na busara, lakini vinaamuliwa, lakini kwa busara ambayo imeshuka, iko chini ya kiwango, ambayo huyu mtu sasa niliyomuona ana mwanaye anaitwa Hussein. Kwa hiyo kuna mtu anaitwa Hussein, ni mtoto wa, ni mtoto, na huyu mtu ana asili ya Kiarabu au ana imani za Kiarabu au ana dini ya Kiarabu au dini ya Kihindi au ana maadili ya Kiarabu na Kihindi au tena ni Mwarabu au tena ni Mhindi. Anaitwa Hussein Tatari. Tatari inawezekana ni ukoo au rafiki zake aliokuwa nao ni wa ukoo wa Tatari. Yaani ni Hussein ana majina ya marafiki zake, watu wanamtia nguvu. Unajua mtu anayekutia nguvu ndio huwa unachukua ubini wake kiroho, unachukua ubini wake. Kwa hiyo mara nyingi tunachukua ubini mahali ambako umezaliwa huko kimwili. Sasa Tatari maanake ni watu waliomzaa Hussein, watu waliosababisha akawa huyu mtu akawa Hussein. Hao watu wanaitwa Tatari. Ndio tafsiri za ndoto zinavyokwenda. Yaani ili kwenye mwili uweze kumjua mtu ni nani, au mtu aweze kujua kwamba ni mimi. Huwa tunaangalia, cha kwanza tunaangalia, je, Tatari, je, ni kweli huyu mtu ni Hussein Tatari kwa maana ya ukoo? Ukiona hakuna, unaenda mara ya pili, waliomzaa Watu ambao walisababisha mpaka mtu akawa Hussein. Labda huyu Hussein labda ni mfanyabiashara, waliomfanya akawa mfanyabiashara. Kuna mmoja anaitwa Tatar au ni Matatar, ni Tatar. Au tena labda ikawa sio mfanyabiashara, labda ni kiongozi. Mtu alimfanya kuwa kiongozi au waliomfanya kuwa kiongozi ni jamii ya Waarabu, wanaitwa Tatar, au ni watu ni dini ya Kiarabu, ndio walimfanya akawa Hussein. Ndio huyo nayemuongelea hapa. Anaweza pia sio kiongozi, labda akawa ni mtumishi wa Mungu, waliomfanya kuwa mtumishi wa Mungu. Kama ni wachungaji wa EAGT, basi ataitwa Hussein EAGT, maana EAGT ndio aliyomzaa. Kama ni Muislamu kwenye dhehebu gani, labda niseme labda Answari wale Answari Sunni wale, labda atakuwa Hussein Sunni, kwa sababu Sunni ndio wamemfanya akawa Muslim. Kwa hiyo watu waliomtengeneza huyu Hussein. Kwa hiyo huyu Hussein anaweza akajijua kwamba ni Hussein yupi. Ni Hussein mfanyabiashara, ni Hussein mkulima, ni Hussein ustaz, ni Hussein mchungaji. Yeye hiyo anajua mwenyewe, mengine sisemi hapa. Kwa hiyo huyu Hussein Tatari sasa, mama yake sasa aliyomzaa amemkabidhisha kwa hawa watu wabaya. Bwana ananiambia nikwambie, Hussein, usiende kwa hawa watu wabaya, na pia nimshauri na mama yako pia asikupeleke kule. Hawa watu ni wazuri sasa hivi, sasa hivi ni wazuri kuangalia hivi, lakini chakula kikija huwa wanakulaga wenyewe. Ndivyo nilivyoona kule, nimeona wanajiangalia wao na wanakula wenyewe, ndivyo ndicho nilichoona. Kwa hiyo nikaona Hussein atapotea. Na Hussein kwenye maono nimeona ni mtu mzuri sana. Ni mtu mzuri kabisa, mtu mzuri kabisa. Nikaona Hussein ni mtu mzuri, mtu mwema, mtu mwadilifu, mtu mzuri kabisa, yani hana tatizo lolote. Kiasi kwamba hata ningeambiwa leo hii kwenye maono kwamba labda Hussein awe ndugu yako, ningekubali 100%. Hussein awe rafiki yako, ningekubali awe rafiki yangu 100%. Na sio tu niambiwe, hata ningetaka au nikitaka kwenye maono yale nichague rafiki, ningemchagua Hussein Tatari, kwamba Hussein Tatari awe rafiki yangu, sababu ni mtu mpole, mnyenyekevu, mwema. Kwa hiyo Hussein Tatari ni ndugu yenu, yani ni ndugu aliye mwema, ni ndugu yenu aliye mwema. Tatizo sasa kuna mahali Hussein atapelekwa. Kuna mahali Hussein anataka kujiunganisha huko. Hussein anataka tena sio kujiunganisha, Hussein mwenyewe sasa afanyeje? Maana mama yake ndio anampeleka huko. Kwa hiyo Bwana ananiambia hivi, ni washauri kama ni shauri tu kwamba wasiende huko. Mimi hii ni ndoto tu ambayo nimeota na tahadisia tu, kwa sababu inawezekana labda huyu mama na Hussein labda wanafikiria tufanyeje kwenye hili, tuende au tusiende. Mungu ndo ananiambia hivi, msiende. Ndio kabisa. Kuna wakati mmekaa, mimi sijui, nafikiria Hussein aende au asiende, au labda huyu mama anafikiria nimpeleke Hussein au nisimpeleke, nimpeleke au nisimpeleke. Sasa katika kule kujiuliza, na Mungu anakupenda, anaambia mwanangu, kamwambie hivi, asimpeleke Hussein kule, asimpeleke mwanaye kule, asimpeleke. Hawa watu watakula chakula alafu watampoteza Hussein. Hussein atapotea kabisa kama ambavyo huyu alipotea. Kwa hiyo mwambie tu asimpeleke. Kwa hiyo ndicho ambacho nilichoonyesha kwamba Hussein Tatari atapotea akienda kule.
Na haya ninayosema hapa, kama kweli Hussein ataenda kule, mtaona kweli kabisa, mtaona Hussein atapotea kweli. Hii ni mwaka 2025, mtaona kabisa mambo ya Hussein itaanza kuharibika, mambo ya Hussein Tatar itaanza kuharibika kwa sababu Hussein kwenye maono kule nilivyoona alikuwa ana maisha mazuri sana, maisha yake ni mazuri, kila mtu anayapenda, lakini atakapoenda huku maisha itaanza kuharibika. Kwa hiyo rafiki yangu Hussein Tatar, kwa lugha ya maono, usiende kwa rafiki zangu wale wa zamani, usiende kwa rafiki zangu wale wa zamani, alafu utaona kabisa ukienda mambo itaharibika, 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 itaharibika. Rafiki zangu wale wa zamani, ambacho unaweza kufanya ni kuwaheshimu tu na kuwapenda, lakini usiweke joint, usiungane nao, waheshimu tu. Unajua hata Biblia imetuambia hivi, waheshimu baba yako na mama yako, upate miaka mingi na ya heri duniani. Kwa hiyo hata kama baba yako ni mlevi, ni muovu, mheshimu tu, alafu mwache na uovu wake. Hata kama baba yako umeona anafanya vitu ambavyo si vizuri, umheshimu tu kama mtoto, heshimu tu, lakini mwache maisha yake. Kwa hiyo na wewe Hussein, waheshimu tu, alafu waache na mambo yao, waache tu, waache na mambo yao. Na hata pia mama huyu ambaye nimemuona, mama kuku, na pia ndivyo hivyo, ingawa mama ameshaingia kwa rafiki zangu wale wa zamani, ameingia na anashtuka tayari mambo imeshaharibika. Kwa hiyo Bwana awasaidie sana. Kwa hiyo mimi ndio hayo ambayo Bwana amenifunulia, ni wasaidie watu wawili, mama pamoja na Hussein Tatar. Hussein Tatar ndivyo nilivyoona kwenye ndoto. Ingalikuwa Mungu amenipa kibali cha kuzungumza direct, ningeanza kuchambua hapa, nitafute ni nani huyo, nitafute, lakini sitaki kuchambua na sina huo muda tena sasa hivi, na sitaki kujua ni nani, na sitaki, kabisa kabisa sitaki kuchambua kwamba ni huyu au yule, sitaki na sijui kama ni yupi, lakini kwenye maono ni Hussein Tatar pamoja na kuku ambaye nimeona ni kuku mwenye watoto. Ana mwanae wa kwanza anaitwa Hussein Tatar, ndio huyo ambaye kampeleka kwa rafiki zangu wale wa zamani. Sasa pia neno zamani katika mwili pia unaweza ukalipata watu wa zamani. Basi Mwenyezi Mungu na awabariki sana, muwe na wakati mwema. Mungu amenipa kibali cha kuweza kuwaalika watu kuja kuabudu hapa Huduma ya Kristo Arusha. Kwa hiyo karibuni sana, tuko hapa Arusha kwa Morombo. Ukiwa watokea mjini, njoo na barabara hii ya Mbauda au panda daladala ya kwa Morombo Dampo. Kama una gari binafsi, njoo na barabara ya Mbauda, teremka huku chini kabisa. Ukifika mahali panaitwa kwa Morombo, ulizia kona ya Dampo, utaonyeshwa, alafu kata na hiyo kona ya Dampo. Ukifika mahali pana bamsi ya kwanza ndogo tu hivi, ya kwanza na ya pili, hapo ni kituo cha polisi. Ulizia mtu hapo, ulizia mtu hapo kituo cha Serengeti kiko wapi. Ndio hapa Jumapili tusali pamoja na Bwana atakuonekania. Kazi yangu ni hii moja tu, Bwana ameniambia niwaombee, niwaombee basi, yaani niwaombee hicho tu. Kwa hiyo njoo hapa, mimi nitakuombea tu kulingana na kile ambacho Mungu ameniongoza. Una changamoto yako ya kazi, uchumi, biashara, njoo mimi nitakuombea tu, nitakuombea. Maana nimeambiwa niwaombee, maana mwanzoni nilikuwa sitaki. Kwenye maono Bwana akaniambia mimi ndo ninayeponya, waache waje, waache waje. Kwa hiyo ni huduma ya maombi, njoo tu mimi nitakuombea. Muda wetu hapa ni kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 10. Ukija saa 11 utakuta tumefunga, maana huwa tunatembea na muda. Ukija saa 11 tumemaliza, au saa 10 kamili tumemaliza.
Mara nyingi huwa tunafanya 1 hour, lisali moja, saa moja, saa na nusu, saa 8 mpaka saa 9 kamili au 9:30 hapo. Tumechelewa sana basi 10 kamili, lakini ni 1 hour. Sifanyi huduma ya muda mrefu mpaka watu wachoke. Wale ambao nimeambiwa ombea huyu, huyu na huyu na huyu na huyu, na waombea hapo tumaliza. Kama kuna mtu ambaye Bwana ataniambia niongee naye, nitaongea naye, nitamwambia baki tuzungumze. Kwa hiyo msichelewe, msichelewe, karibuni sana. Na pia eneo letu ni dogo, kwa hiyo unaweza ukachelewa ukajikuta umekaa nje. Eneo letu ni dogo sana, ni dogo sana kwa sababu ni huduma ambayo ni changa, ni ndogo sana eneo. Wanaingia tu watu kama 40 tu hapo, wanaingia watu kama 40 tu. Kwa hiyo ukichelewa unajikuta umekaa viti vya umekaa nje kule na ni ndani. Kwa hiyo wahi tu vizuri. Karibuni sana Huduma ya Kristo, tuko hapa Arusha. Mimi ni Steven Jacob mwalimu, mimi sio nabii, mimi ni mwalimu Steven Jacob. Barikiwe sana, muwe na siku njema. Amen.